Kenya kuingia katika uchaguzi Agosti 9 mwaka huu. Hivyo tayari wao wameshasoma bajeti yao Aprili 9 mwaka, Aprili 8 mwaka huu, ambapo waziri wa fedha wa nchini Kenya Ukur Yatani aliwasilisha bajeti ambayo ni ongezeko la takribani asilimia 4.8 kutoka shilingi za Kikenya trilioni 2.8 mpaka ukasi wa bajeti wa sasa kufikia trilioni 3.31, ambapo hiyo ni ongezeko kama nilivyotangulia kusema la takriban asilimia 4.8, huku sehemu kubwa sana ikiegezea kuangalia namna ya kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao nitangulia kusema ni Agosti 9 mwaka huu. Lakini alikadhalika Kenya pia kupitia waziri wake mwenye dhamana ya masuala ya fedha na mipango Heli Musasisi anatarajia siku ya leo pia kuwasilisha bajeti yake ambayo ni takriban trilioni 47.1 ya shilingi za Kikenya. Alikadhalika pia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia taifa la Rwanda na Burundi ambao wote wanatarajia jioni hii kuwasilisha bajeti yao.